Al Kheri Online TV.
Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khair al-anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immati al-a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Singida, Mheshimiwa Pascas Mulagili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Iramba Suleiman Mwenda, Mheshimiwa mwenyekiti wa bunge wa mkoa wa Singida Bwana Miraji Mtaturu, mkuu wa wilaya ya Singida Shekhe mwenyeji Shekhe Isa Nasr, mashekhe wote mliohudhuria, Shekhe wa mkoa wa Arusha, Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe wa Tanga, Shekhe wa Kigoma, Simiyu, Mwanza, Manyara, Dodoma, Mtwara, Shinyanga, Tabora, Njombe, Mbeya, Songwe, Katavi, Kagera na mashekhe wote wa wilaya. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kijana wangu Nuhu Mruma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Khamis Mataka, Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Bukhari, mtaalamu wetu Al-Ustadh Maadhi, mashekhe wa kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali mliohudhuria, makatibu wenye viti, mkurugenzi wa IDF Mwenye Kombo Ayubu, mbunge mstaafu wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Maulidi Mtulia, wataalamu wote mliofika, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, waheshimiwa viongozi wa dini nyingine mlioko hapa, kwa sababu hadhara yetu hii imekusanya watu wa aina zote, wakina baba na wakina mama. Mimi niridhie kusema kwamba itifaki imezingatiwa sababu ya muda hautoshi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhara hii ya leo ya uzinduzi wa mfuko huu, wasemaji wakuu ni wale wataalamu wetu ambao mmewasikia vizuri, na nimshukuru na kumpongeza msemaji wa kwanza ambaye ni katibu mkuu Al-Ustadh Nuhu Mruma Alhaji. Wana mwaka ni haji huyu. Akasema Sheikh, mbona hujataja kama ni Alhaji? Wale watu wa Nigeria akiji moja wanaweka jina la dhahabu katika nini. Nimshukuru sana, amezungumza kwa ufasaha na ameeleza vizuri. Mimi nina hakika sote tuliohudhuria tumefahamu vizuri na tumeelewa makusudio ya mfuko huu. Kisha nimpongeze vile vile mtaalamu wetu Al-Ustadh Maadh pamoja na timu yake kwa ujumla kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa ya kutuelimisha na kutufahamisha namna ulivyo mfuko huu. Nimpongeze kwa maneno mafupi lakini yenye kueleweka, yenye kufahamika, Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, kwa fasaha ya maelezo yake ambayo kayaeleza juu ya swala hili la mfuko huu. Nimpongeze vile vile Sheikh Ali Geruko. Sheikh Ali Geruko Kasaji ni mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, ambaye kama alivyosema mwenyewe yeye alikuwa ananitandikia ili niweze kuzungumza, naye kazungumza vizuri sana. Alhasil kwamba kila ambaye amepata nafasi ya kuzungumza Amezungumza vizuri. Lakini mwakilishi wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mulagiri amezungumza vizuri sana, amezungumza vizuri sana. Na Mheshimiwa mbunge wa Iramba, mbunge Mtaturu wa mkoa wa Singida ambaye ni mwenyekiti vile vile wa bunge mkoa wa Singida, Bwana Miraji Mtaturu amezungumza vizuri sana, amezungumza vizuri sana. Lakini kijana wangu mkuu wa wilaya ya Iramba, kijana wangu Suleiman Mwenda amezungumza na yeye vizuri sana. Mwenyezi Mungu amewapa taufiki leo hawa kuwa wamezungumza mazungumzo ambayo yenyewe yanatosha. Hakuna haja ya kurudia neno ambalo lishazungumzwa alafu tena tunazungumza zungumza hilo hilo kila mara. Sasa tuna kazi ya kuzindua ili tuendelee katika utendaji zaidi. Mimi nihimize machache tu katika haya kwamba maendeleo ndiyo yaliyotuvuta sisi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu kujaribu kuangalia namna gani ya kufanya na kuwa na ubunifu wa mambo mbalimbali ili tuweze kuiamsha jamii, kuitoa katika ile fikra kwamba Uislamu maana yake ni kufanya ibada tu zile za kiwiliwili na ibada nyingine, lakini baada ya hapo hutakiwi kufanya jambo lolote la maendeleo, maana lile la maendeleo haliko katika Uislamu. Hii ni fikra ambayo wengi wanaifasiri kama vile inavyofasiriwa zuhud. Watu wa tarika wako hapa, na nimemsahau ndugu yangu Sharifu Mu'taman bin Muhammad bin Said Al-Bidh, naye amekuja kutunga mkono hapa kutoka Kenya, amekuja kutunga mkono ili kuonesha kwamba hili ni jambo kubwa. Huyu ni mwanachuoni mkubwa. Simama Sheikh, amekusimamisha, lakini kusimamisha mwenyewe itakuwa bora zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Huyu ni mwanachuoni mkubwa na anasimamia chuo kikubwa kule Mambrui, Malindi, Kenya, na sisi tunapeleka sana watoto zetu kwenda kusoma kule. Huyu ndio kila kitu, huyu ndio kila kitu. Tafadhali.
Barakallahu.
Na nimewasahau makadhi wapo kumbe. Unamwona kadhi wa Arusha, yule kadhi wa hapa wapi? Na kadhi wa hapa makadhi simameni. Makadhi kadhi wa Kigoma, wote wamekuja kuunga mkono jambo hili kwa sababu wanajua umuhimu wake. Kaeni. Kwa hiyo fikra ya kwamba Uislamu maendeleo sio jambo lake mwenyewe, ukishajiswalia kwa jambo za Ramadhani ukajifungia mwezi ule ukapata pesa na uwezo wa kwenda hija, ukajiendea hija, ukaenda ukahiji, Uislamu umekwisha. Hiyo fikra tu sakima sakhifa. Hakuna fikra ambayo ni ngonjwa kama hiyo. Hiyo hakuna fikra ya namna hiyo. Hiyo fikra ni ya watu wasiojua au waliosoma alafu hawakuelewa. Kuna maneno ameyazungumza Sheikh Ali Ngeruko kwamba tatizo ni ufahamu, kufahamu, na amekuzungumza katika njia ya falsafa kubwa sana Sheikh Hamis Mataka, ufahamu, namna ya kufahamu. Uislamu sio huo, Uislamu ni pamoja na maendeleo. Nitakwambieni maneno mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya inayoashiria kwamba kila jambo limekwisha na wakati wa mtume umekamilika wa kuondoka katika ulimwengu kwa sababu kazi yake imekwisha, aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Julikana aya hii ni maarufu, masheikh wote mnafahamu. Tuna masheikh wa mikoa, tuna masheikh wa wilaya, tuna masheikh wa kata, tuna maimamu wa misikiti, tuna makadhi wa mikoa, wilaya, na masheikh wa taasisi mbalimbali, wataalamu, wasomi, walimu wa madaris wako. Tunafahamu tafsiri ya aya hii. Lakini nataka kuulizeni jambo moja. Mungu amethibitisha moja kwa moja kwamba ameikamilisha dini yake ya Uislamu, iko kamili, na ametimiza neema yake juu yetu sisi, kisha ameukubali na akauridhia Uislamu kuwa ni dini kwetu sisi. Jambo limekwisha. Masahaba waliposikia aya hii walilia, waliokuwa na tafsiri nzuri kichwani, ambao wana uwezo wa kufahamu, walilia. Walipoulizwa kwa nini mnalia, sema hii Ni mbiu ya kifo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sasa wakati wake wa kuishi umekwisha, kwa sababu dini ambayo yeye kaletwa kwa ajili ya kuja kuisimamia imekamilika. Tayib, dini imekamilika, neema imetimizwa, radhi ya kwamba Uislamu ni dini kwetu sisi tumezipata. Lakini Mtume ameacha hospitali, dini imekamilika. Kulikuwa na hospitali kipindi kile, kulikuwa na Islamic hospitals zilikuweko, kulikuwa na madaris, yani shule zilizojengwa kabisa zikawa na utaratibu mzuri, zilikuwako. Kulikuwa na vyuo vikuu vya kujengwa zaidi ya chuo kikuu kilichoko msikitini, chuo kikuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina. Kulikuwa na mambo gani ambayo yalikuwa yanaonekana mpaka Mungu anasema dini imekamilika? Kwani hayo tayari ni ishara ya kwamba watu wafahamu wanachoelezwa, wazifahamu vizuri aya kisha wazifanyie kazi. Ndio sisi tukaja na ubunifu kwamba baada ya hapo lazima tuwe na mambo mengine ya maendeleo. Kipindi kile Waislamu walikuwa ni wachache, kipindi kile ilikuwa namna ya kusoma hakuna utaratibu. Kuna maneno yameyazungumza kwamba mazingira ya wakati ndio yanayochukuliwa katika mambo. Mazingira tulionayo sasa, lazima tuwe na shule za kujengwa, lazima tuwe na hospitali. Kuna hospitali zinazohitajia wakina mama watibiwe, na nimefurahi sehemu inaitwa Ikungi, Ikungi nyuma kidogo patajengwa hospitali ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya wakina mama, si ndio? Kuna utaratibu huo, jana tulipita mahala kama hapo, ili wakina mama watibiwe na wakina mama wenzi wao, wale wakina mama ambao wanatakiwa kuwatibia wenzao nao wanatakiwa waende shule wakasome. Hayo yote ni mambo ambayo ya maendeleo. Waislamu hatuwezi kukaa katika jambo moja, lazima tuangalie na masuala hayo. Hayo pia ni ibada, kuyasimamia hayo ni ibada kubwa sana na ni ukombozi mkubwa sana kwa Muislamu. Ni nyinyi tu hapa, lakini kama mtakwenda nje mtaona Waislamu wa kule jinsi walivyoendelea. Nenda South Africa, nenda South Africa utaona Uislamu jinsi ulivyokuwa na mpango. Misikitini kuna mpaka vitu vya mpaka kanzu za kuwasaidia wasiokuwa na kanzu, mpaka kofia. Huyo kuja kuswali hivi basi kachukue kofia ile swalie. Wenzetu wana mipango kama hiyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukakaa bila kuwa na mpango ambao unatuletea maendeleo. Kwa hiyo tukaona tuanze na mpango huu. Tuanze na mpango huu, na ndio maana kwanza nampongeza na kumshukuru Sheikh Isa Nasor pamoja na katibu Burhani na mwenyekiti jina lake gumu mno naye. Anaitwa nani? Nki. Nki. Oh. Tafikiri ile inki ni maana ya wino. Nki. Na wenzao halmashauri ya mkoa na viongozi wengine wote pamoja na mashehe wa Singida na wazee Waislamu wa Singida na viongozi wa serikali wa Singida, wote nawapongeza na kuwashukuru kwa kukubali kwamba sisi tumeuchagua mkoa wa Singida kuja kufanya jambo hili. Sisi tuna mikoa 26, unajua. Tuna mikoa 26. Na tungeweza kwenda mahali popote palipo karibu na sisi, palipo karibu na makao makuu au popote. Lakini kwa nini tumechagua Singida? Tumechagua Singida kwa sababu katika jumla ya mahesabu yaliyoko barazani pale makao makuu, Singida ni katika jumla ya mikoa mikubwa sana katika hima ya maendeleo na hima ya Uislamu.
Takbir!
Tangu wakati wa Al-Allama Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri tunajua ameshakuja sana na Sheikh Media, na wakati wa Sheikh Isa Shaabani, na sasa wakati tulionao sisi tunajua kwamba Singida ni mahali gani. Unazungumza Singida, unazungumza kitu ambacho ni mustakila, kitu kiko pekee kabisa. Ndio tukaona hapana, tuwapelekee jambo hili wa watu wa Singida ili tuweze kulisimika na tuendelee na mambo yetu. Sasa Uislamu kama unavyojua unaendelea, tunaweza tukapata maendeleo katika Uislamu kwa vitu viwili: kujitolea na kutoa. Rejea hotuba zangu nyingine za nyuma utakuta maneno haya. Kujitolea na kutoa. Kujitolea ni kujitolea wewe mwenyewe nafsi yako pale panapohitajika kujitolea, na kutoa katika kile ulichonacho kwa ajili ya Uislamu. Rejeni katika sera na tarehe. Uislamu alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutangaza, ameukumbatia, na wakaja masahaba akaukumbatia Uislamu.
Kila aliyokuwa nacho alitoa, alikuwa na hiki alitoa, alikuwa na kile alitoa, alikuwa na msaada alifanya, mpaka Waislamu ukafika walipofikia. Kuna na wengine Mwenyezi Mungu akawataja katika Qur'ani sehemu nyingi. Tuchukue ile ya Abubakar Siddiq, ambaye kataja mara mbili kwa yake, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun, ilishuka kwa ajili ya Sayyidina Abubakar, lakini akasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti ma lam yatadhakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Hii aya ilikuwa inazungumza utoaji wa Sayyidina Abubakar. Alikuwa akitoa mali yake aliyonayo, anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jambo hili sio jambo ambalo la ujanja janja, ni jambo ambalo lina mpango kamili. Hili kama tunavyotakiwa kutoa, basi tunatakiwa hii fursa tuitumie kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe, na thawabu zetu tutazikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nyinyi fanyeni tu, Mungu ataona, mtume ataona, Waislamu wataona ambayo mnayafanya, yakiwa ni ya kheri, kheri itaonekana. Lakini pia aligusia hapa msemaji mmoja akasema hatutaki kuonekana tunaombaomba. Si Mtume akasema katika kipande cha hadithi kile, al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla, mkono wa juu wa kutoa ni bora kuliko ule mkono wa chini wa kupokea. Yaani iwani watoaji zaidi kuliko kuwa waombaji, ndio maana yake. Sasa ni kweli tunaomba sana nchi za Kiarabu, tunaomba sana kwa wenzetu mbalimbali, tunaomba sana kwa matajiri, lakini ile kwamba sisi ni Waislamu tupo Tanzania tayari ni utajiri. Ndio hiyo inazungumzwa kwa serikali, rasilimali watu, rasilimali watu. Sasa sisi tayari tupo, twashindwa na shilingi 10,000 10,000, twashindwa na shilingi 1,000 1,000. Mahesabu kayazungumza vizuri Sheikh Hamis Mataka, na ndiye mara kwa mara tunamwachia kuyazungumza hayo mahesabu na kuyaeleza, yani fasaha zaidi juu ya upande huo. Twashindwa. Waislamu wa namna gani? Watu wamejitolea. Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha ametoa. Mimi nimeshukuru, nimesikia kwamba mama mmoja hapa amejitolea mambo ya hospitali, tutasema baadaye, lakini amejitolea mambo ya hospitali, hospitali nzima ambayo ina majengo mbalimbali amejitolea. Itazungumzwa habari yake baadaye. Amefanana na Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha ambaye amejitolea katika kuusimamia Uislamu na kumsimamia Mtume afanye dawa pasina matatizo. Kwa hiyo tuingie katika swala hili la kutoa, tusiwe wavivu na tusiwe na dhana dhana kwamba ukitoa zitaliwa. Unajua Waislamu wengi tunakuwa mara nyingi hatutoitoi sana sababu ya dhana. Maadhi amezungumza masuala ya dhana, inna ba'dha dhanni ismun iyyakum wadhanna, tahadharini na kudhani dhani ovyo. Sasa mtu akishatoa kidogo, akikaa kwenye jobless ya kahawa, akishatoka kuswali sala yake, anateta pale, vipi, hamna jambo kule msikitini, yule imamu kajisemea tu, hamna nakataa, hamna chochote. Anaharibu ule mpango uliozungumza imamu msikitini wa maendeleo, yeye anakuja kuupiga kwenye jobless ya kahawa. Jamani, tutafanya namna, tutaendelea vipi? Tutaendelea vipi? Wenzetu wakizungumza jambo wamezungumza na wanafanya na mambo yanakuwa. Mimi na mfano kamili sitaki kuzungumza leo. Wenzetu wameamua jambo na wamefanya na lipo. Sisi tunazungumza jambo na imamu msikitini na kiongozi kwenye kata, kiongozi kwenye wilaya, kiongozi kwenye mkoa, watu wanapinga, wale wanaoamini. Na ukimwangalia utakuta yule mtu amekuwa redundant, ameondolewa kazini au kamaliza amestaafu. Akishamaliza kustaafu anakuja msikitini. Akija msikitini anakuwa na maneno mengi na utaalamu mwingi, management nini? Management ya nini bwana, sisi tupo. Wewe wakati ulipokuwa unapasua tungili, sisi tunaendelea na mambo hapa. Sasa umestaafu unakuja msikitini, unakuja kutukoroga, unaharibu msikiti, unakuwa watu hawakai bwana. Kwa sababu yako wewe. Hatari sana. Hatari. Anakuja kwa koroga na Kiingereza kingi na wazee mle Kiingereza kinawasumbua, wanamwona mtaalamu kwa kile Kiingereza. Kwani mtu huwezi kuwa mtaalamu kwa Kidigo, huwezi kuwa mtaalamu kwa Kinyaturu. Sikueleza tu kwamba hii kalamu kwa Kinyaturu afu unaelewa, hii kalamu katika kuandika. Alafu maneno hayo hayo ndio yangetumika kwa Kiingereza, akafundishwa mtu kwa Kiingereza hii kalamu kazi yake ni kuandika. Alafu akafundishwa mtu mwingine kwa Kidigo kwamba hii ni kalamu kazi yake ni kuandika. Wote watakuwa wameelewa kwamba ala, kumbe kalamu kazi yake ni kuandika. Kajua kwa Kidigo, kajua kwa Kisambaa, kajua kwa Kinyaturu, kajua kwa Kiingereza, kajua kwa Kiarabu. Maana ni yale ni mamoja. Wewe unamuona yule kwa Kiingereza kingi kama msomi. Hiyo ni lugha tu bila lugha. Ni lugha tu katika jumla lugha. Hata wapishi wanazungumza lugha, bwana nani wale maboi shamba wanazungumza kwa Kiingereza. Ni jambo pia nalo hilo. Tunaelewana vizuri mpaka hapo?
Takbir!
Kwa hiyo mimi nitaka nizungumze sehemu hii ili nijaribu kuwaeleza Waislamu wafahamu kwamba kuna mambo tunatakiwa sisi tuyafanye. Hakuna haja ya kuchelewa chelewa, sio wakati wa kuchelewa. Na muda wa kuwa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kama viongozi, na mimi kama kiongozi wenu wa juu, nimeona mbali, ndio maana nimefanya vitu kama hivi. Na ninavyo vingi, lakini tutaeleza kidogo.
Takbir!
Na mambo mengi sana ambayo ya ajabu. Tukiyafanya hayo sisi Waislamu tutaamka hapa Tanzania, tutaamka. Kwanza nataka kuvifahamisha kitu kimoja. Mimi nalijua sana baraza. Siliko katika baraza miaka mingi. Ndio, muulize mzee nani Gogo yule pale. Mimi niko katika baraza muda mrefu sana. Niko. Na mimi nimechagua kwa mjumbe wa baraza la ulama na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, yeye mwenyewe ndio kaniteua kuwa mjumbe wa baraza la ulama zama hizo. Na nilijua vizuri sana. Mimi najua aina zote za watu. Najua Kigoma watu wake sampuli yake ikoje. Namjua hao wote wakina Kikuilili, kina Idrisa Kitumba, si kina Sheikh Kiburwa, nani Gogo, watu wote kule naelewa. Lakini najua hata Singida yenu vile vile najua. Najua Singida ina nini, watu wake wa sampuli gani, kuna mambo gani hapa, mimi najua. Mjomba wangu kule Tanga si nyumbani, mimi najua zaidi kule. Kwa kila mahala tuna taarifa zote, tuna mambo yote. Tuna mabuku na mafaili kuhusu mambo ya watu. Na mikoa mbalimbali tunajua. Lakini sisi tunataka kuujenga Uislamu. Hatutaki kujenga magomvi na ukorofi na kusumbuana. Tunataka Uislamu uende mbele. Sasa sisi tumevaa njuga kwenye jambo hili, na nyinyi vaeni njuga. Mutanabbi ana maneno yake asema, idha kana rabbul baiti bidufi dhariban fashimatu ahli albaiti kullihim arraqs. Utakapokumuona yule mwenye nyumba kazi yake yeye ni kukashika kidufu anapiga, basi wale wote kukaa katika ile nyumba ile, sifa yao inatakiwa iwe ni ya kucheza. Yule anapiga dufu, anapiga, wale watu wanamuitikia, wanacheza, ndio inavyotakiwa. Sasa sisi tumesimama, tumevalia njuga jambo hili, na nyinyi mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, mashekhe wa taasisi mbalimbali, maimamu, vaeni njuga, vaeni njuga, tucheze mchezo huu wa mfuko huu. Si mfuko wa mufti kwamba mnachangia mimi niwe na hela. Hizo wala sizigusi, wengine sizijui. Ila nataka kueleza jambo moja ili ujue sio mtu wa mchezo mchezo. Hapa na 300,000 nimepewa katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Takbir!
Ikifika wakati nitakupa, ninazo 300,000 nimepewa kutoka ofisi. Tumeungwa mkono na ofisi ya mkuu wa mkoa sasa hivi.
Takbir!
Sasa Waislamu tuko wapi? Tufanyeje mambo haya? Mimi sitaki kuzungumza sana, maana tutapoteza muda. Haja yangu ni kuhimiza kwamba jamani, sasa tumevaa njuga, twende na jambo hili, kila mmoja katika sisi Waislamu tusahau tofauti zetu, tusahau ikhtilafu zetu, tusahau majungu yetu, tusahau tabia zetu tulizokuwa nazo zote, tusahau. Tuje katika tabia ya kujenga Uislamu na kuwa na kujenga tabia katika mili yetu ya kutoa na kujitolea ili tuweze kufika mbali katika Uislamu. Uislamu huwezi kwa hapo ukaambiwa kwamba Uislamu maana yake ni kutokuwa na uwezo. Haijasema namna hiyo. Haujasema namna hiyo. Wewe umekaa tu nyumbani unasema subhanallah subhanallah, una shamba, ufanyi kazi, ufanyi biashara, una wana, una mke na nini? Panakalika nyumbani hapo? Panakalika.
Haiwezekani, labda mtu bachela, maanake mtu bachela yeye anaweza kutoka kaenda mahala fulani akanusa akaondoka akarudi. Fa amma almu'inu fala yajuzu qu'uduhu an maksabi iyalihi mutawakkila. Fa amma almu'inu fala yajuzu qu'uduhu an maksabi iyalihi mutawakkila.
Yalla yalla. Tawakkila jalla jalaluhu.
Beti zinaanza watawakkala mutajarrida fi rizqika thiqatan biwa'di rabbi akrama mufdila. Fa amma almu'inu fala yajuzu qu'uduhu an maksabi iyalihi mutawakkila. Wewe ni muhini, ni mtu na watoto na familia na kila kitu. Huwezi ukakaa ukawa unamtegemea Mwenyezi Mungu na tawakkul haina maana hiyo. Kumtegemea Mungu hakuna maana hiyo. Sharifu yupo hapa, hakuna ina maana hiyo. Tawakkul haiondoshi kutumia sababu, haiondoshi. Na kuna tawakkul na tawakkul. Atawakkul ni kumtegemea Mungu pamoja na kutumia sababu, ukalima, kufanya biashara, kufanya kazi, kufanya nini, ndio tawakkul. Tawakkul ni kujikalia kalia bure tu, unataka kufanya uzembe manake. Unataka kufanya jambo lolote unaokaa tunategemea, haiwezekani. Huwezi kupanda juu ya tawi la juu la mti kisha ukakaa hapo ukasema mimi sina haja ya kushika mahali popote, namtegemea Mungu bwana. Alafu ukaja upepo ukakuondosha, ukaanguka chini, ukavunja kichwa, kila kitu. Kwa hiyo turejeni jamaa, tuchangie mfuko huu tuweze kuupa heshima yake, tuweze kupata mafanikio. Sasa niingie katika kazi ambayo ni ya kuzindua mfuko kwa kusema kwamba mfuko wetu wa maendeleo sasa nimeuzindua rasmi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, mfuko sasa umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mufti, na sasa kazi imeanza. Mheshimiwa Mufti, tunakuomba ukae. Sasa Mheshimiwa Mhasibu wa BAKWATA wa Taifa, njoo utoe namna mambo yatakavyokwenda. Mheshimiwa Mufti ameshika noti tayari. Mhasibu huyo hapa, mhasibu yupo, mhasibu anakabidhiwa 300,000 kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida. Takbir! Naam, tumsikilize mhasibu anatupa namna ya uchangiaji. Naomba mkae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni, kama tumesikia hivi punde tayari Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ameuzindua mfuko wa Mufti maarufu kama Mufti Development Fund. Ndugu zanguni,
Unaangalia Al Kheri Online TV.